Raha habibti, raha raha habibti.
So you are stumbling with words, you are shaking like a leaf.
Msanii Akil the Brain amesema kuwa utaratibu wake kwa sasa ni kutoa ngoma zisizozidi mbili kila mwaka licha ya kumiliki studio yake mwenyewe, ikiwa ndio sababu ya watu kuona kama huwa haishi nchini na anakuwa kimya sana. Akil ameongea na E-Newz kuwa kwa kawaida ngoma zake huwa zinakaa studio muda mrefu ili kutoa nafasi kwa kazi iliyotangulia na pia kutoa muda wa kurekebisha rekodi hizo vizuri kabla ya kuziachia kwa mashabiki. Mkali huyo ameondokea Bongo Bangra kwa sasa anatamba na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Habibti ambayo amemshirikisha msanii mkali Saraha. Huyo ndo Akil the Brain.
Watoe mipunga, watoe mipunga. I tell your mama, your daddy, you're coming to me. My baby come to me, baby, baby, baby come to me. I tell your mama, your daddy, you're coming to me.
Star muziki Jerry wa Rhymes ambaye anafanya vizuri sasa na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Yolele amesema kuwa video ya kazi hii itatoka mara baada ya video ya The One aliyoitambulisha jana kupitia EATV kupata nafasi ya kutosha. Jerry amesema kwa wiki 2 kutoka sasa ataanza kufanya kazi hiyo ya video ya Yolele, huku kazi nyingine za filamu zikiwa zinaendelea kwa ajili ya burudani ya mashabiki wake.
Yolele baada ya 2 weeks I think nitaanza kuishuti. Kwa sasa hivi tunaipa tu nafasi kwanza hii hapa kidogo ipigwe pigwe, kwa sababu hii ni project ya pamoja mimi na Ahmed, still kila mtu ana project zake yeye kama yeye. So baada ya wiki 2 nitaanza kuishuti video inshallah, Mungu akisaidia. Kama nimepanga kumaliza na video yangu ya Yolele. Pia kuna movie ambazo tuna shoot. Kwa hiyo kwa huu mwaka kwanza nitamaliza tu na video yangu ya Yolele. Mwakani huko ukifika tutaongelea vitu vingine. Yeah.
We love the party. We don't cause trouble and we don't bother.
Diva nyota wa Bongo Sarah Kaisi aka Sha ametambulisha rasmi kichupa chake kipya alichokibatiza jina la Njoo, alichomshirikisha mkali wa miondoko ya dancehall kutoka nchini Kenya Redsan. E-Newz na kupa kionjo cha kichupa hicho kipya ambacho ni dhahiri kuwa mwanadada huyu hivi sasa amejituma mno katika kuliteka soko la Afrika Mashariki. Sarah Kaisi, my love girl.
Unipagawisha ni sauti waliomtaa. Anasema yeye ni dume original, one of a kind.
What's up? This is your girl Sha, and you're watching E! News, yeah, with my boy Dominic, right here on EATV.
Yeah, unaangalia East Africa Television, Smith Dominic Nyalifa, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Okay, katika alfa yetu kuna baby drama hapa ametokeleza. She looks sexy, au mnasemaje? Anasema naitwa Mwafo wa da. Hey, huyu Mwafo wa tamtamu, huyu ni wa da. Ala kwa ana wa CB wanachuo CBM pande za Sinza madukani, Mama Isaac wa Sinza kumekucha na mashabiki wote wa E-Newz, bila kumsahau Jafet wa Mama Emma. E-Newz hala, thank you my girl Mwafo, upo juu. Brother mwingine anasema naitwa Jafet wa Mama Emma wa Bunda, hala kwa Nuru B, Finrai G wa Vigezo na Eli Mtata, bila kumsahau mama yangu Mama Emma na mdogo wangu Man K. E-Newz hala, thank you my brother. Brother mwingine anasema aje aje E-Newz, na sisi tunasema tuko poa kabisa, tuko gado kama kawa. Na ni pande za kaskazini chini ya mlima Meru ni Musa Sikawa nikifanya yangu ndani ya E-Newz hala. Thank you brother, keep on watching your hottest shows here. That's E-Newz baby. Chezea, it's me Dominic Nyalifa, wakilisha pisha njia. Here I come.
Kinoma noma, you know I'm top level, I'm top devil. Niko na mwanangu Mudi to the best.
Mudi Best kutoka Tabora.
Yeah,
Tabora. Crew nzima Ujanja Classic, Stanley Mwani, Otto Katembo, niko na Makala Katembo, tunaangalia E-Newz.
Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.